Uhalisia wa viwanja vya ndege duniani, aidha utaitwa jina la mahali ulipo kwa maana ya kijiografia, au utaitwa jina la mtu. Lakini kwamba jiografia ya eneo hili ukauite uwanja mwingine haiwezekani. Mwanzo ilikuwa ni sawa kwa sababu halikuwepo eneo la kijiografia linaloitwa Songwe. Sasa hivi lipo na lina mipaka yake. Kwa hivyo huwezi kutumia jina hilo kwenye uwanja wa ndege wa eneo lingine. Kwa nini? Kwa sababu ndege zile zinapokuwa zinaongozwa wanazo zile ramani. Sasa zile ramani zinazowapeleka mahali, yeye anaona Songwe kumeandikwa kwingine, alafu wewe pia unaelekeza kwamba Songwe ni kwingine. Kwa hiyo unamchanganya hata yule. Na mimi watu huku wanakujaga jamani, watu wenye ndege zao binafsi huwa wanapotea, anakuwa huko angani, inabidi ashuke hapa chini ili aanze kuuliza kabla hajatua, ni hapa au sio hapa. Kwa hiyo hiyo inachanganya. Nadhani watu wa TANROADS sawa, kama alivyosema ndugu yetu kutoka Chunya kwamba maelezo ya sijui ya nini kimataifa kikufanya nini, viwanja vinabadilishwa kila siku. Ile OR Tambo International Airport ya Johannesburg, ule uwanja ulikuwa unaitwa Johannesburg International Airport, unaitwa OR Tambo, Oliver Tambo, umebadilishwa, umepewa jina la mtu. Sasa huwezi kutoa jina la kijiografia mahali kunaitwa Songwe ni mkoa, alafu wewe katika mkoa mwingine hivi hapa, hata hapa nchini tu, wala tusiende nje, hapa nchini kuna uwanja gani wa ndege unaoitwa jina la kitu ambacho hakiko hiyo sehemu au sio mkoa unaohusika? Kilimanjaro International Airport uko mkoa wa Kilimanjaro na mlima pia uko wapi? Kilimanjaro. Arusha ni hivyo hivyo, Mwanza ni hivyo hivyo. Sasa Mbeya itaitwaje jina la mkoa mwingine? Sasa huo mkoa mwingine wakati wanahitaji uwanja wao, kwa sababu tunakoenda jamani, tunaenda kwenye maendeleo. Kila mkoa baadaye utakuwa na uwanja wake wa ndege. Sasa wao uwanja wao wa ndege watakuwa na viwanja viwili, yaani Songwe alafu sisi basi wa kwao kule ukaitwe Mbeya. Hasa itawezekana wapi? Kwa hivyo hata sisi zile akili tu za kawaida zitushawishi kwamba uwanja huu unahitaji mabadiliko. Na pia haya mabadiliko sio tu ya hoja ya jina, kwa maana kwamba ukiitwa jina la mtu basi utakuwa umebadili jina. Hapana, lazima hii la jina lianzie hapo kwanza. Yaani hii ya Songwe iondoke iitwe Mbeya. Alafu hata kama utakuja kuitwa jina la mtu nani, kwa sababu hata Dar es Salaam mtu anapoingia kwenye kutafuta kwenda Dar es Salaam anaandika anatoka Mbeya naenda Dar es Salaam, ndio jina litakuja. Kwa hiyo lazima ajue anaenda wapi. Sasa mtu hawezi kusema anatoka hapa naenda Mbeya alafu utarajie jina litoke Songwe.